Niaje Mkenya, you might have not realized these faces or either you have ever come across these faces pale Ngara na unashindwa hawa ni kina nani. Whatever you're seeing here is evidence to what they have been doing. But what have they been doing? Welcome. This is what they have been doing. So these guys wamekuwa wakimark nyumba za wasee, unaget? And sometime they actually collude with caretakers ama watchmen ambapo wanakuja kumark nyumba and then they come with their vehicle and then they come to your compound or to your apartment, they get into your house. Either they will use master keys kama venye mmeona hapo hivyo, they have a lot of keys, ama watatumia these weapons, hizi machuma mzito mzito unaona hapa zenye nimewaonyesha za kufanya nini, za kuvunja milango. So on this specific day, these are the guys walikuja kuibia msee ambaye alini approach akaniambia niaje Truth Watchdog bana, natafuta hawa si wamenifanya mbaya, wameniibia kila kitu. And then I said okay, why not, we can look into it. So as you can see, this guy is getting into this house. Okay, not house, sorry. This guy is getting into this apartment na anakuja na confidence ingine hata unaweza fikiria ni msee anaishi hapo hivyo. If you're not you know, if you're not keen with your neighbors, this is problematic. So amekuja ndio hao anapanda akiwa na mwenzake, okay? Look the way they are checking out the house. Unaweza dhani ni wao. Unaweza dhani hii nyumba ni yao. Na hawa wawili wenye wako hapa ndio actually tumeshika. That is just the story, but mtakuwa mnafurahia sana. Hii ni video hutaki kuskip even a moment. So they come here, they check out and then they start breaking into the house without even kushtuka ni kama nini na happen. So hawa ni wezi wakubwa sana, ni wezi wako connected. We have realized hata wana hire magari. Like this time round wakikuja kuiba hapa, walikuwa wanaiba wakiwa na CX-5. We had to trace down the vehicle, tukapata the owner mwenye ana hire gari. Yeye hajui gari yake inatumika nini, but it has so many stops ambapo nitakuwa nakuonyesha pale mbele. But for now let us just enjoy this, you see? So wanakuja kwako, wanafungua mlango yako kama hapa hivi ni master key ilitumika. If you have noticed hakuna chuma hapo. Okay, hakuna machuma zenye walikuwa wamekuja nazo. So mmoja anamwangalia as mwingine anaendelea kujaribu kufanya nini? Kufungua mlango. So how do they mark specifically this is the house we are coming to and this is where we are going to steal from? So you find that caretakers probably ama hata neighbors wako wenye wana work nao say they are the ones who tell them hapa kuna TV kubwa kiasi fulani, kuna laptop, kuna vitu kama hizo. So mostly they steal electronics. Kama uko na woofer moja safi clean, they are coming for it. Kama uko na TV moja from I think they steal most of the time from 65 inch kuendelea TV, they are coming for it. You have a laptop there, they are coming for it. You have a smartphone, S24 Ultra ama vitu kama hizo, they are coming for it. And trust me, they can break into any house. With whichever tools they are using, they can break into whichever house they want. You see? So here after wamefanya kazi yao, you can see washamaliza vizuri kabisa, wanaingia, wamevunja mlango. Unaweza fikiria hata ni kwao. Na wanaenda hata bila aibu, wanajifungia ndani. So the process as the past, the reason as to why wanajifungia, not process, wanajifungia kwa sababu wanaenda kumaanisha TV, eh? Ni kama tu kwao, una get. So this CCTV was covering everything. By the way, this is a CCTV for those asking. Was covering everything for us here. You understand? So after they have entered, immediately you can see anashuka na TV na ndio mwingine anashuka na bag. Hiyo bag ilikuwa imebeba laptop ya client wangu mwenye alikama akaniambia hawa sio wamemuibia. Of course your private detective hapa, Truth Watchdog. Ai! Majamaa wanashuka ni kama ni kwao. Unaona venye wanashuka mosmos. You cannot even tell that these guys are thieves, by the way. You can't. Mtu anaweza fikiria tu ni msee ameingia kwake ama ametuma beshte yake akuja achukue kitu fulani alafu atoke. But wametoka na TV wakatoka na laptop. Hawabebi maviti, hizo vitu zingine. Wanabeba tu only electronics, and mostly it lies in between your mobile phone and what? Okay, so hapa ni DCI walisaidia sana, thanks to the DCI officers, ambapo tulitraka watu chini na mafuta ilikanyagwa sana. They were running, eh? Ni madere wabaya sana hawa. So hii mikorofi ndio hii.
Unaona? Hizo number plate si zake, ni ukarabati tu. Hiyo gari ni KDD.
Hebu inua kichwa.
Unaona?
Wewe.
Wanaibadilisha ikuwe DC.
Gari ni KDD.
Wewe, cha ujinga.
Wameibadilisha ingine.
Wewe.
Fungua macho bwana, ala.
Wewe sisi ni akina nani kumbavu?
Fungua macho.
Nachukua gari ni KDD.
Unaweza malizia hii kazi hapa.
677 papa.
Eh?
677P.
Hiyo ndio namba
Ni
Eh, hiyo ndio real
ya.
original number.
nini.
Original ni degi.
So this CX-5 ilikuwa hired vehicle wasi, na hawezi imagine, wamechange mpaka ma number plate wanaandika hapo mavitu zao. So pay very close attention to what the DCIs are saying as well.
Mnaona hapo? So hata ukienda kusearch hiyo number plate hautapata niyo number plate juu wajinga wametampa na number plate na wanatembea nayo na wamekuibia. So wewe ukienda kusearch unakosa.
Angalia hizi funguo zote jamii.
Hii yote ni watu wamekuwa wakipora kwa nyumba.
Ni ma master keys zote.
Takataka.
Wamepiga zote.
Mulikeni hizi namba.
Weka hapa hivi.
Hii zote ni fake mnawekelea kwa namba.
Hebu ziweke. Ziweke hapo chini.
Panga hizo.
Zipange hapo.
Kuna siku tumekimbia na Wachira na Meja huku kuhangaika, kumbe Waliponea kidogo.
Zipange tu.
Ilikuwa hawa tu.
Ah, unajua hawakuja hapa direct kwanza.
Zipange tu.
Wale unakumbuka ile siku tulienda pale karibu Mina Close opposite. Si ilikuwa hawa tu.
Hii ni wanajua area zote. Usione kama hapa ndio mara ya kwanza kufika.
Yaani mumeiba hii watoshi.
Na huyu driver ndiye anawaleta huku.
Huyu ni Wathogoto, si ndio?
Na hata gari zini
Wewe ni Wathogoto? Wewe unaitwa nani? Wilson nani? Na wewe? Kelvin nani?
Gari inakaa hivyo.
Kutoka wapi?
Si useme jina yako, utakuwa kuna jina moja kama umbwa. Eh?
Kasioki.
Kasioki.
Wewe ni Mkamba? Enda utafuta huko mganga sasa kwenu. Utoe njera.
Si hata hiyo ni jina ya mama yake, si ndio kweli?
Panga zote.
Kasioki, mwanaume anaitwa Kasioki.
Mwanaume.
Si Musioki?
Kasioki ama Kasioki.
Kasioki ni mwanaume.
Endea uganga ukiwa ndani.
Mimi naye amungeruka bro. Amungeruka leo, amungeruka.
Umezoea sana nyinyi.
Amungeruka. Kia Mungu amungeruka.
Wewe fikiri gari imeterrorize watu wangapi?
Wengi sana. Watu wanalia.
Na unajua nimekimbia hiyo makona hata gari ingeniua. Umesikia mtu
Hata pumps tumeruka sana.
Zipange tu hapo.
Eh, hii gari inakimbia.
Eh?
Hii gari iko
Lakini angenitoa. Angeenda mahali. Hata speed umekuwa ukienda tulikuwa tunaangalia 84 80. Si ni kweli? Eh?
94.
90. Karibu ufike mahali 100 ukarudi 70. Ndio ujue teknolojia ya Kenya si mama yako.
Unajua hata siku za mwisho ikifika gari inakataa kuenda, inarudi.
Siku ya mwizi ni one time. Haipitangi hapo. Sifikangi siku hizi 49.
Sasa hivi funguo yote jamani.
Songa hivi. Cheki.
Komanda.
Songa hivi.
Pale ukapata wameiba. I guess ilikuwa.
Hebu angalia hapa. Inua kichwa juu.
Kuna watu wengine hao wametusumbua sana.
Mimi ndio original number plate ya hiyo gari. Hiyo gari ni ya nani?
Hata ni original kweli.
Eh? Ni haya.
Original DD.
Una haya gari mwende muibe naye.
Tutoe ikuwe original.
Wewe unaona kuna mtu anaweza hakuna mwenye anaweza nunua gari kama hii atembee ifanye hivi.
Yaani ndio original number plate. Toa hiyo. DD 0706 ni 6 ndio?
Usiexpose gari ya mwenyewe, unajua ya juu inafanya hii.
Hapana, wacha akae akijua.
Hapana, ajue tu.
Ajue tu mambo.
Si mwenyewe hata ndiye amesaidia.
Ama hata Ama hata ni mwizi.
Sasa.
Ah, mwenyewe ndiye amesaidia.
Tumeshika tukaweka ndani.
So mwenyewe ako sel.
Sasa hiyo ndio original sasa.
Anatoa moshi.
Si gari inaonekana kwa kamera.
Na hii bado ni fake.
Nasema hii gari ni yake.
Hii imeandikwa na rangi.
Bado si original hiyo.
Hii bado ni fake.
Ni original.
Hii ni yake.
Hii ndio yake.
Hiyo ni original.
Yake sasa.
Hii imeandikwa na
Mbona imeandikwa na rangi?
Ni kuangalia kwa ngamu tu.
Ah, ni kuweka ngamu, ni ngamu hiyo.
Oh, mpaka imeharibu.
Ni ngamu.
Iko sawa, iko sawa hiyo.
Oh, ni sellotape.
Yenyewe ni hata imepakwa tajiri. Si umeona alikuwa na tajiri hapo ndani?
Unajua inawekwa ngamu kila
Shela kama mafuta ya Karimis. Si walikuwa naye hapo.
Hiyo ni Hiyo ni
Wako na mafuta.
Ndio wanapaka naye.
Mafuta iko hapo.
Bora wanabadilisha rangi.
Ndio, si iko hapo. Uko naye hapo.
Ndio hiyo mafuta.
Ndio hiyo walikuwa wanatumia hiyo.
So tafadhali kama ushaipoteza vitu through these ways, hii hawa watu wamepelekwa pale DCI headquarters, wamefunguliwa mashtaka, wamefikishwa kwa koti, but apparently wako out on a bail of 100,000. So wewe fika pale tafadhali, kama uko na kesi yako enda ushtaki, because nataka kuonyesha kwa map hawa watu wamekuwa wakizurura kila mahali and probably washasimama area code yako na vitu zako zikapotea. So these guys unaweza ona hapo hivyo, all of these are just different number plates. Angalia hizo maki zote, angalia hizi machuma, unaweza fikiria hata wamefungua bucha, kumbe all of this ni target ya kukuja kama hii inahukiwa, mlango wako inavutwa hata kama ni na gari. Una get? And they have been doing this. So the brown guy in question anaitwa Kelvin Kasioki Chalo. Okay, that was the guy who has been hiring the vehicle, and mwenzake hapo anaitwa Wilson Oyero. But these two, they ran. Okay, these are no, not these two. They were four in this car, but wawili walikimbia. Okay, wali manage to escape. But these two, huyu ndio Ndere, huyu Kelvin Kasioki Chalo. Kama huyu ni baba yako, kama huyu ni ndugu yako, ni rafiki yako, huyu ni mwizi na ndio amekuwa akihangaisha watu sana Nairobi. Amekuwa akiingia kwa nyumba za watu akiiba vitu kama gas cooker, laptops, eh?
Akikuja na gari huko ushago akiwaonyesha venye yeye ni forex trader, this is the kind of forex amekuwa akitrade. Unaona? Wizi mtupu, hakuna hata kitu ya maana anafanya Nairobi, ni kuibia watu na kuwaumiza kabisa. The next I want to show you is this, okay? Imagine they were found with all these keys. Hizi funguo zote, my friend. Hizi funguo zote hawa sana walikuwa, yani wameingia kwa manyumba za watu nyingi sana, nyingi sana. And I want to show you through the map uone venye wametembea. Yani ni watu wametembea karibu sijui wapi kwote. So kama uko kwa hizi locations na unafikiria vitu zako ziliibwa, these are the right guys to ask. Okay? Uko K-Mall, Greenspan Shopping Mall, wametembea to over 57 houses. Over 57 houses. So I believe that kama mnaishi hizi area, Thika Road Mall, Githurai, Afrosayari, Njiru, K-Mall, Green, Jomo Kenyatta International Airport. If you've been living to those areas, these guys have been stopping there sana, hata Mathare. Yani hakuna pale hawa hawajasimama. Okay? Kama uko Rehoboth Apartments, Rehoboth Apartments mliibiwa hapo pia walisimama hapo. Unaona? So hawa wasee wameiba area nyingi sana sana sana. Watu wa Ruaka, watu wa Dandora, watu wa Njiru, watu wa Mwiki, Kasarani, Githurai. Yani hakuna pale wajaiba, bora kuna apartments. So I believe that you can get your things there. Subscribe, hit notification bell, okay?